Lakini najua watu mmepitia pia, mmeona, mmeishi na watu mbalimbali, mmeona kuna vitu vingi mmejifunza katika maisha. Kwa hiyo tunataka tutumie pia huu wasaa kuzungumza. Hatutaki iwe ni ya upande mmoja. Tunataka tutumie huu wasaa kuzungumza, yani tushirikishane vitu, tuwe huru tushirikishane. Kwa sababu huwa kila Jumapili watumishi wa Mungu wanasimama hapa, mchungaji anasimama, mimi nasimama, tunaongea, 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 lakini tunataka leo tutumie huu wasaa au huu wakati kuzungumza na kujadili mambo. Sio lazima mtu anayoyazungumza yawe ya kwake, kwamba yamemsibu yeye. Mtu anaweza akazungumza kwa kuwa tu anataka kujua ikitokea hivi nafanyeje, ikiwa hivi nafanyeje, au nifanyeje ili kuwa mama bora, nifanyeje ili kuwa mke bora, nifanyeje ili kuwa mume bora. Na sio sisi tutakaojibu, sisi tunaweza tukatoa tu mwongozo, lakini kila mtu anaweza akazungumza na akachangia. Sawa jamani? Kwa hiyo ni mdahalo zaidi. Sawa? Na tulipokuwa tumepata haya maono ya Marriage Refresher, ya maono haya yalikuja tangu mwaka jana, na Marriage Refresher ni kuuishwa kwa ndoa. Amina, kuuishwa kwa ndoa na mahusiano kwa ujumla. Mahusiano yoyote ili yawe hai, ili yawe na mwendelezo, yanahitaji kuuishwa. Yanahitaji kuuishwa. Yanauishwa na wale wenyewe wanaohusiana, lakini pia Mungu ndiye chanzo cha mahusiano yoyote ambayo yanatokea. Ili mwanadamu awe na mahusiano yoyote ambayo ni mazuri, ni lazima kwanza ahusiane na Mungu, vertical relationship, uhusiano wa mwima. Alafu akiwa na uhusiano mzuri ambao ni wa mwima kati yake yeye na Mungu, ni rahisi kuwa na uhusiano mzuri kati yake yeye na mtu mwingine. Yale mahusiano ambayo ni horizontal au mahusiano mlalo. Kwa hiyo mahusiano ya mtu ili yawe mazuri zaidi inabidi kwanza yaanze na mtu na Mungu, alafu kisha mtu na mtu. Haya mahusiano yatakuwa mazuri. Vivyo hivyo hata katika ndoa. Ili ndoa iwe nzuri, ni lazima hii ndoa pia iwe imesimama katika misingi ya Mungu. Mungu kwanza, alafu ndipo hata hii ndoa inaweza ikaenda vizuri na ikawa nzuri. Kwa hiyo Marriage Refresher inakuja ili kutupa nafasi na wakati mzuri wa kuuisha mahusiano yetu, kuuisha ndoa zetu, lakini pia kuwajenga vijana wale ambao wanajiandaa kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa, mabinti kwa vijana wa kiume, kuweza kujiandaa vizuri na kuwa tayari anapokuwa anasema kwamba nataka kuingia kwenye ndoa, awe tayari, yuko tayari kuingia kwenye hiyo ndoa. Na Marriage Refresher tunapata huo wasaa sio tu kujifunza tu, lakini pia kubond, kuhusiana sisi kwa sisi.